Yes, bwana, leo tukamtazame nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Argentina pamoja na timu ya Fiorentina. Anaitwa Gabriel Batistuta. Nadhani watu wengi watakuwa wanamfahamu hasa vijana sasa hivi ambao wameroea kwenye magemu haya. Anaitwa Gabriel Batistuta. Ni nyota ambaye alipata kuzaliwa mwaka 1969 huko nyumbani kwao Argentina, na alianza kari yake ya soka katika vilabu vidogo vidogo vya madaraja ya chini katika nchi ya huko nyumbani kwao Argentina, lakini baadaye alipata kutimkia katika klabu ya River Plate, moja kati ya klabu kubwa kabisa pale nchini Argentina, na baadaye akaondoka River Plate akaenda kwa mahasimu wao Boca Juniors. Kwa ni mtu ambaye amecheza Super Clasico, kwa maana dabi kati ya Boca Juniors pamoja na River Plate akiwa na timu zote mbili. Yani kwa mfano hapa kwa nyumbani Tanzania ucheze Simba na ucheze Yanga, ndio alivyokuwa Gabriel Batistuta kwa pale nchini kwao Argentina. Anajua vizuri dimba ya Estadio de la Bombonera pamoja na hata ule uwanja wa River Plate anajua vizuri, kwa maana amecheza vilabu vyote viwili. Baadaye akamove akatoka nchini kwao Argentina akaelekea katika nchi ya kule nchini Italia katika klabu ya Fiorentina ambayo inashiriki Serie A kule nchini Italia. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa na historia kubwa sana katika ligi ya Serie A, akiwa ndio mfungaji bora wa muda wote mpaka leo wa klabu ya Fiorentina akiwa na mabao 151, akishikilia rekodi hiyo mpaka leo. Na rekodi zake nyingi zimekuja kuvunjwa katika siku za karibuni. Ni moja kati ya mastriker ambao walitajwa kuwa ni mastriker bora sana katika kipindi chao, kwa maana hata Pele katika ile list yake ya wanasoka 100 bora aliyoitoa 2004 alimtaja Gabriel Batistuta kuwa ni moja kati ya wanasoka ambao walifanya vizuri katika kipindi chao. Rekodi yake nyingine ambayo imevunjwa katika siku ya karibuni ni ile rekodi yake ya top scorer wa Argentina. Alikuwa ni top scorer wa Argentina wa muda mrefu sana kuanzia mwaka 1996 katika timu ya taifa ya Argentina aliweka rekodi hiyo kuwa ni top scorer. Imekuja kuvunjwa na Lionel Messi mwaka 2016. Hiyo ndio rekodi moja wapo ambayo imekuja kuvunjwa siku za karibuni na ilikuwa inashikiliwa na Gabriel Batistuta ya ufungaji bora muda wote wa timu ya taifa ya Argentina. Rekodi yake nyingine ni rekodi ya usajili wakati ana move kutoka Fiorentina na kwenda katika klabu ya AS Roma, kwa maana mara baada ya kucheza katika klabu ya Fiorentina alimove kwenda katika klabu ya AS Roma. Alikwenda kwa dau la euro milioni 36 ambayo ilikuwa ni dau kubwa zaidi kwa mchezaji ambaye alishafikisha miaka 30, na hiyo rekodi imekuja kuvunjwa na Cristiano Ronaldo mwaka 2018 pale alipomove kutoka katika klabu ya Real Madrid na kwenda katika klabu ya Juventus. Ni moja kati ya rekodi ambazo zilikuwa zinashikiliwa kwa muda mrefu sana na Gabriel Batistuta. Wenyewe kule Argentina anafahamika kwamba El Angel, kwa maana malaika, malaika Gabriel. Huyo ni Gabriel Batistuta, moja kati ya washambuliaji bora sana katika kipindi chao. Kitu kingine ambacho Gabriel Batistuta alikifanya na watu wengi wanamtem kama ni mtu mwenye ushawishi na mtu mwenye ule.